Shikamoo anko.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Inaonekana mna furaha sana leo.
Ndiyo, leo tuna furaha kwa sababu tulichokifanya leo shule. Huwezi amini anko, kila mtu anatusifia sisi.
Huwezi amini, Selini kadifani yote kabisa.
Kwanza leo mmesoma somo gani?
Leo tumesoma literature.
Literature. Okay. What is literature?
Literature is a work of art which use language in order to express social realities.
Safi sana. Types of literature?
Oral literature, light literature.
Safi sana. Sasa mimi nafikiri weekend hii hapa niwapeleke shopping.
Kweli anko?
Yeah. Now I promise.
Sawa.
Ehe, nimekumbuka anko. Hivi anti yuko wapi?
Ila kweli anko, mbona anti sasa hivi hatumuoni? Kwa maana tulishaanza kumzoea ucheshi wake, upole wake, alafu ghafla tu haonekani. Kuna shida kwani?
Hapana, hakuna shida. Ila kuna mambo tu hapa katikati ya kuwa sawa. Msione wasiwasi kuhusu hilo swala.
Sawa.
Hilo ukiongea naye mwambie tunampenda sana.
Alafu anko, naona umetuletea mlinzi mpya.
Ya, ni kweli. Alafu nisahau kuambia kwamba mke wa Alex amejifungua. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kifupi hatutakuwa naye Alex. Atakuwepo stable hapo getini. Kwa hiyo naomba mumzoee.
Sawa anko, umeeleweka.
Alafu na kitu nataka niwaulize. Kuna yule rafiki yenu ambaye alikuwa anakuja hapa nyumbani kuulizia mara kwa mara. Sijui atakuwa nani jina lake.
Lei.
Anaishi mbali sana na hapa?
Hapana, aishi mbali na hapa.
Hapo kwa Bindu.
Oh, okay sawa. Basi nafikiri sasa mwende mkavue hizo uniform zenu. Na chakula kipo tayari pale mezani. Ila kama nilivyowaahidi, weekend hii shopping.
Sawa anko.
Sawa anko.
Mama. Mama, kila siku nabaki ndani, mimi nataka tuende wote leo. Kwani si unaenda hapo tu?
Ushaanza.
Mimi nataka kukaa ndani, nakaa ndani kama mwali mama. Mimi nataka tuende wote leo.
Aje ndio.
Basi ndio chukue kanga.
Aise ni gani mzee baba?
Wewe inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ah, mzungu kubadilisha mizi. Unasikia? Kuna maziga nimeyaleta, utampatia mchumba Walidi.
Ah. Kwa maelekezo na maelekezo ni kutoka kwa nani?
Mwambie 105 kitengo mjusi.
Kitengo 105. Basi imeisha hiyo mzee baba.
Usisahau mjusi.
Hiyo imeisha mzee baba.
Ah,
Sema icharia isi anatembea kasi center bolt imekata. Dadake mambo ni gani?
Hey, poa kakaangu.
Ah, kuna kamzigo kako hapa nimepokea getini.
Sasa kakaangu, wewe umekuja juzi tu hapa, unapokea mizigo. Kama kuna sumu au umewekewa bomu.
Lakini dada yake kwa jinsi alivyojitambulisha anaitwa 105 Mjusi. Alafu alitaja na jina lako kabisa. Kwa hiyo nikaona kabisa mnafahamiana.
Ah, kumbe mjusi.
Sasa kakiduko hapa kameshuka hivi.
Ndio huyo huyo.
Ah, sawa basi.
Kalango.
Ai, kweli. Ngoja basi mimi nirudi kwenye utawala wangu.
Ah, poa kakaangu.
Haya, wewe endelea kumwagia mwagia mabustani hapo yafanyie uzalendo.
Abete saizi.
Salama, karibu.
Asante. Ah, samani. Kuna binti nilikuwa namuuliza anaitwa Lei. Maana nimejaribu kuulizia nyumba za hapo nyuma, wakaniambia kwamba anaishi nyumba hii hapa.
Oh, Lei. Kweli anaishi hapa, wala hujakosea. Na mimi ndo mama yake.
Ah, mama shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Sasa sio nimemkuta Lei.
Ah, yupo.
Basi naomba unitie maana mazungumzo naye kidogo.
Lei. Lei. Na mgeni wako.
Ah, Lei. Natumaini ni mzima wa afya.
Ya, mimi ni mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa tu kiasi. Ah, kwanza najihisi ni mkosefu sana mbele za Mungu na hata kwako pia. Na ndio maana nimefika mpaka hapa ili niweze kuomba msamaha kwa mambo ya nyuma yote yaliyotokea. Naomba unisamehe sana Lei. Nimekaa nimefikiria, nimeona kweli ulikuwa sahihi kwa upande wako. Kwa hiyo nachokuomba utafuta angalau nafasi ili tuweze kuzungumza mimi na wewe. Na mengi sana ya kuongea na wewe.
Kwa sasa hivi sina muda, ila nikipata nafasi nitakutafuta tuongee vizuri.
Basi sawa. Hakuna shida. Lakini nakuomba usichelewe sana ili tuweze kuzungumza, maana na mengi sana kuzungumza na wewe. Mimi nafikiri ni kuchukua la matumizi.
Haina haja wala.
Okay. Ubaki salama.
Na kwako pia huko uendako.
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya. Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi. Siri ya moyo kisha penda, mwili sina nguvu, yani nyanga nyanga. Najitahidi usije kwenda, wangu weturufu, nami nishazama. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi yote haya.
Oya Kadi, nimeona Shem pamoja na mama yake mtaani.
Juisi, acha kunipanga. Acha kunipanga kabisa.
Oya, mimi sikupangi. Na inavyoonekana mamake anafahamu kabisa kama mwanae anaishi naye. Sema ametudanganya tu.
Hivi Mjusi, hivi unajua nimetumia nguvu gani mimi kumtafuta mke wangu? Eh? Alafu yule bi mkubwa kumbe anachukulia poa eh? Yaani siku zote hizi ananiambia nimtafute mwanae, kumbe kamficha. Sasa sikia. Leo nitamuonesha nini kilichomtoa kanga manyoya.
Oya Kadi. Vipi? Oya Kadi. Mbona kama serious?
Nimekutafuta chumbani, jikoni na sebleni kote haupo. Kumbe upo huku, alafu unalia. Una shida gani?
Najihisi nipo kwenye msitu mnene wenye giza na wanyama wakali. Na wanyama ni kama simba, chui na tembo na wengine wengi. Na msitu huo ni dunia. Najuta mimi, najuta mno kwa mambo niliyofanya hapo awali. Sina furaha, sina amani katika hii nyumba. Najihisi nimepoteza taswira halisi ya maisha yangu.
Kitu gani kinachofanya ukose furaha, amani katika hii nyumba, ukizingatia kila kitu unapata?
Unajifanya kipofu usione ingali unaona. Ina maana unafurahi hii hali niliyokuwa nayo sasa.
Hali gani unayozungumzia wewe? Ni kuhusu wewe ujauzito. Kuna watu wanatamani kuwa na wewe ujauzito, wanakesha kwa manabii wakiombewa, lakini wamekosa wewe ujauzito. Laiti ingekuwa ni mimi nimepata wewe ujauzito, ningetamba nao kila mtu anijue na nisingejificha kama unavyojificha wewe.
Hakika nimethibitisha ule msemo wa anko kuwa huna akili, na kweli hauna akili. Kuanzia sasa usiniongeleshe, tusiongeleshane, fanya yako.
Nisingewasamini wangeniona poyoyo, na kama singewapa wangeniona mchoyo. Nisingewasamini wangeniona poyoyo, na kama singewapa wangeniona mchoyo. Bado najuta, najuta kilichotokea, najuta, najuta, mbona kama napotea, najuta, najuta.
Oh, mwanangu, karibu.
Asante mama Shomo.
Marahaba, za kwema?
Salama, sijui nyie hapa.
Salama tu, karibu.
Asante. Sijui nimemkuta Lei.
Lei. Yaani ulivyoingia hapa naye kaondoka muda si mrefu. Na jinsi anavyopenda kuzurura. Sijui kama atarudi saa hizi.
Basi mama, mimi nafikiri hakuna shida kwa sababu nimekuta wewe, hakuna kilichoharibika. Maana kuna jambo pia nataka nikushirikishe. Mama, kikweli mimi nampenda sana binti yako. Nampenda sana binti yako, tena zaidi ya sana. Na nilikuwa natamani aje kuwa sehemu ya maisha yangu. Na mimi mpaka nafika hapa, sina kubana na binti yako. Kitu pekee ninachoweza kuwasaidia katika akili yangu ni ndoa na si kitu kingine.
Unampenda Lei? Utamuweza kweli mwanangu? Maana mwanangu anapenda sana starehe. Anapenda vitu vya gharama. Una masampampa ya kutosha kweli baba?
Mama bwana, mimi nitafanya kila kitu kadri ya uwezo wangu. Nitahakikisha nakipata kwa wakati. Kwa sababu furaha yangu mimi ni kumwona akiwa na furaha. Kwa hiyo kuhusu wala usijali mama. Nitafanya yote kwa sababu nampenda.
Basi mimi nitajitahidi kuongea naye.
Nashukuru sana mamangu. Na hata hivyo kuna zawadi hapa nimemletea, naomba akija umpatie.
Sawa. Asante.
Baki salama mama.
Haya, na wewe pia mwanangu.
Mke wangu yuko wapi? Kaa chini. Kaa chini. Mke wangu yuko wapi? Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Sema.
Kaa chini. Tulia kwanza. Kwa mara ngapi wako na yangu? Eh? Unachukua hapo?
Wapi mtaje?
Taka mke wangu. Taka mke wangu mimi. Kwa mke wangu. Eh? Leo nitakuchinja hapa. Nitakuchinja leo.
Mtaje.